Washiriki wote mlioko hapa, nilipata mwaliko wa kuja, lakini kipindi kigumu kidogo, mpaka nikashawishika nibadilishe tarehe ili ziwe weekend ili niweze kuja, lakini ilikuwa too late kubadilisha. Kipindi cha bunge huwa hatutoki bungeni, hasa sisi mawaziri bila kibali maalum. Kwa hata hivi ninavyoongea nimetokea bungeni asubuhi kipindi cha maswali, afu nikaondoka, kwa sababu nilikuwa na hamu sana kukaa kuwaamkua. Kama alivyosema Profesa Mdoe, elimu ya juu iko mikononi mwenu. Na sikupenda sana kuja kuita mkutano ili niwaone tu kwa ajili ya kuwaita niwaone niongee na nyinyi afu muondoke. Mko wengi na shughuli chungu mzima, majukumu mengi. Kwa sikutaka kufanya hivyo, ila nilikuwa na vizia tu siku treni imesimama nidandie. Kwa nilivyoona mpo, kwa kweli nimekuja moja tu kuwasalimia, hata kama mnaniona uko, lakini tuonane uso kwa uso, tufahamiane. Niwashukuru kwa kazi kubwa mnayofanya, kuwatia moyo kuendelea kuchapa kazi pamoja na changamoto nyingine ambazo tunazo na fursa nyingine ambazo ziko mbele yetu. Na vile vile niseme mawili matatu ambayo siku zote nimekuwa nikitamani yaseme nikiwa na nyie. Kwa hiyo kwa kweli nimefurahi sana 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 kupata fursa hii kuja kuwaona. Wote mnajua kuna gumzo kubwa sana nchini la muda kuhusu ubora wa elimu. Sana. Yaani ni kama kila mtu ni mtaalamu wa ubora wa elimu. Kila mtu anasema elimu yetu, wengine wanaona kabisa iko shakala bagala. Na imekuwa hivyo kwa muda sasa, na imepiki siku za karibuni. Na wanapozungumzia ubora hawazungumzii, wanaanzia chini mpaka juu kabisa. Kwa si ajabu sana siku hizi, nadhani hata zamani hizo Mheshimiwa Megji, labda wasomi siku zote wamekuwa punching bag. Kwamba ukiwa msomi, nadhani hata miaka 60 60 hivi, if you read well utagundua kwamba wakati mwingine kubeza wasomi ilikuwa ni is the best after, yani unajifurahisha. Lakini ipo. Na sasa hivi wakati mwingine inakuwa kama kutokusoma ni fahari. Kubeza wasomi, wasomi wetu, wasomi wetu. Kwa lipo hilo nazungumza. Kuna exaggerations lakini vile vile kuna ukweli ndani yake. Na hata duniani kuna concern kuhusu elimu na hasa relevance ya elimu kwa kipindi hiki, kwa zama zetu hizi. Concern hiyo imekuzwa zaidi wakati wa COVID, ambapo nchi zilifunga mashule kwa namna ya kufikia wanafunzi na kuwafundisha ikawa changamoto, ukichanganya na ukweli kwamba mwenendo wa teknolojia duniani unavyoenda na mfumo wa uchumi umesababisha baadhi ya maeneo watu waliosoma hawana kazi, sio nchi zetu hizi, hata nchi zilizoendelea. Mnafahamu, pengine ningependa kuavoid sana kutaja nchi, lakini ukiangalia NAFTA, North American Free Trade Area, ambayo ilikuwa imeshakaa kwa muda mrefu, ilivunjwa kwa sababu kwamba kazi inaondoka Marekani zinaenda Mexico. Kwa swala la employment huko na kulipo. Kuna nchi nyingine Ulaya, mnakumbuka hapa watu walianza kuingia kwenye mitaa. Kwa kuna swala hilo la relevance of education, kama kweli inamwandaa mtu kwenda kwenye ajira. Huku kwetu ipo, lakini wakati mwingine watu wanasahau kwamba lipo na huko kwingine, kwenye nchi nyingine hizo. Kwa kulikuwa hata na mkutano mkubwa wa dunia wa wakuu wa nchi mwezi wa 9 mwaka jana New York, kwa ajili ya kuzungumzia mageuzi ya elimu duniani. Na mnafahamu nchini kwetu rais wetu aliagiza mapema tu, aliapishwa mwezi wa 3, na wakati tarehe sita nadhani baada ya kuapishwa tu nadhani alifanya mabadiliko kidogo ya baraza la mawaziri, na siku akawa anapitia kila wizara moja moja, ameketi off the head, kila wizara anasema hapa natarajia hiki, hapa natarajia hiki, hapa natarajia hiki. Wizara ya elimu natarajia mwende mkafanya mageuzi. Nataka nione elimu inamwandaa mtoto vizuri zaidi aweze kuajirika, relevance na vitu kama vile. Wote tumesikia akisema, na wakati anahutubia bunge tarehe 22 mwezi wa 4 Aliahidi Watanzania kwamba atafanya, serikali yake itafanya mabadiliko makubwa sana ya elimu, na hilo lilikuwa ni swala la relevance, lakini within relevance there is quality. Okay? Quality is contingent upon what do you want to do with education somehow. Kwa hiyo mimi kupata fursa ya kukaa na nyie wote hapa, kwa kweli Wenyeviti, tena kuna wakati nilikuwa natamani waiteni Wenyeviti wa council na nani tukae tuongee, lakini nasema tutakuwa nasumbua watu kuwaleta, lazima kuwe na ajenda kubwa kama hii, ili na mimi wanavyosema Kiswahili siku hizi nijichopeke, so that I can embed myself in what is going on. Kwa hiyo fursa imekuwa nzuri sana. Kwa hiyo na machache ya kuzungumza, lakini mazito kidogo, mengine sio matamu sana, lakini kwa vyote vile nataka tuongee ili kuweza kutiana shime. La kwanza ambalo ni kama ambavyo kila mtu anazungumza ni swala la ubora wa elimu. Sasa ni yai na kuku, unaanzia wapi? Vyuo vyetu vinaandaa walimu kwenda kufundisha huku, lakini vinapokea waliotoka huku chini kwenda juu. Na kama mnavyofahamu, mlifundisha siku zote, kama wastani wa wanafunzi uwezo wao ni mdogo sana, yani mwalimu anakereka, anaweza akajikuta yeye mwenyewe anashusha viwango. So unajikuta wakifeli wengi, unaenda unaulizwa, wakati mwingine unaitwa, kwa nini wanafunzi wamefeli? Yani kana kwamba wewe ndio wewe ni mnoko eh? Kwa kunakuwa na ka pressure, downward pressure kwamba ngoja nishushe quality ili niweze kuaccommodate watu wote. Kwa hiyo changamoto iliyopo kwa vyuo vikuu ni wale mnaowapokea kama hawajaandaliwa vizuri, pressure kwa wahadhiri ipo kwa vyote vile, watajaribu ku maintain standards, lakini as a human being unajikuta kila siku unapotoa marks mambo yaende, unajikuta na wewe mwenyewe unaanza ku expectations zinashuka, na expectations zikishuka unaweza kujikuta unatoa marks ambazo normally you wouldn't have given. Kwa hiyo ni chicken and egg, lakini somehow we have to start both ends. Na elimu ya juu ni muhimu zaidi kwa sababu tayari kuna watu ambao tayari washawekeza sana kwenye elimu na uwezo wa kufanya mabadiliko upo. Kwa swala la ubora ni kubwa. Kuna pressure sana, kuna tension kati ya usajili wa wanafunzi na ubora wa wahitimu wetu. Hilo nalo ni letu, sio la kwenu tu, kwa ni letu sisi wote. Sasa tungependa wanafunzi wengi zaidi waende vyuo vikuu wamalize. Panahitajika vitu vingi ili kuweza kuwafundisha vizuri waweze kupata ubora unaotakiwa. Lakini bado sisi tumeaminiwa na taifa kwa nafasi zetu, bila kujali tuko katika sekta ya umma au binafsi, inabidi tutafute namna ya kulitatua hilo. Kuna changamoto ya finance, najua umelizungumza hapa, ambalo na lenyewe linaweza likachochea kwamba ukiondoa wanafunzi sana kwa sababu amefeli, ile tunaita discontinuation, na maana unaachia ada. Kwa lazima kuna ka pressure kwamba wanafunzi wamefeli wangapi? 20. Ukiangalia how much are we losing? Kwa hiyo ka temptation ikakubwa kusema bwana, let's find ways ya kumanage process ili wasiondoke. Lakini madhara yake ndio hivyo makubwa. Na katika hilo wakati mwingine unakuta sisi wote tumeajiriwa na serikali, maprofesa wote wanalipwa mshahara ule ule kwa scale zile zile, vyuo mbalimbali, standards zinadifa. Hili lazima tuliangalie. Lazima tuliangalie. Na nakumbuka incident moja tu ya rafiki yangu mmoja. Bahati mbaya ametangulia mbele za haki, alifanya fanya kazi huku nje kwenye NGO, very bright. Lakini akasema tena, akaniambia, mimi bwana ningetamani na mimi niwe profesa. Sema sawa. Aka-apply kufundisha, akapata. Sitataja university, lakini akaenda university moja. Akakaa mwaka mmoja, afu akachukua publications zake akapeleka kwa ajili ya promotion. Wakaziangalia wakasema hapana, hizi bwana nyingine hapana. Consultancy huwa ina asilimia fulani hivi tu. No matter how hata ungekuwa na trillion, percentage yake ni hii hapa. We need peer reviewed journal articles kiasi hiki, kama ni book chapter hivi na kadhalika na kadhalika.
Kanipigia simu akaniambia, jamaa mnoko kweli, jamaa mnoko kabisa, amenyima profesa. Kalalamika kweli. Kalalamika kweli kweli. Nikamwambia sio hivyo, ndivyo inavyokwenda, ndio taratibu. Na hizi taratibu na believe tuzisimamie ziwe aliyestahili apate. Ambaye hakustahili. Akaquit, akaenda university nyingine, public university. Within 6 months akawa associate professor. Within 6 months. Akanipiga akaniambia, bwana sasa nishakuwa associate professor, lakini ningependa sasa nirudi kule kwa sababu ni more prestigious ili niende sasa. Nikamwambia ukienda kule wanakurudisha chini. Utarudi kule kule ulikokuwa. Lakini kuwa associate professor kwenye chuo hiki analipwa mshahara sawa na associate professor wa chuo hiki. So there is a downward spiral. Na nakumbuka wakati nikiwa University of Dar es Salaam, watu walikuwa wanasema sisi na sisi bwana tulegeze ili tuwe kama kwa mshahara si ule ule, kwa nini mnatubania sisi kupanda? Hilo tuliangalia kwenye quality. Au vinginevyo to rank universities, kwa sababu wenzetu wanakuwa na, yani kuna elite universities ambapo ukipita kule automatically, yani fact kwamba ulipitia chuo fulani basi wewe unakuwa graded kama you are extremely capable. Sijui politically how tenable that is, whether ni wote ku equalize na kuvumilia kuweka standard sawa, au tukubali kwamba tuseme aliyesoma sheria hapa tunajua yuko vizuri, anaweza kawa na second class lakini huyu ana first class, lakini huyu kwa vile amesoma hapa tunajua yuko vizuri. Hilo nawaachieni kwa sababu nyinyi ndio viongozi wetu, mtatu guide. Lakini challenge ya kweli, na I'm giving you real life experience. Na yuko mmoja alikuwa ana PhD zile za NGOs. Siku hizi naona imeisha. Nimesema nitasema mengine makali kidogo, lakini si hapa ndipo kusema au Profesa Mdoe? Sio hapa. Ni hapa eh? Akawa anatumia doctor, alafu alikuwa public figure sana. How did you discover alikahama kutoka public university kwenda nyingine, omba kazi. Sasa bahati nzuri wakati ule tulikuwa tuna scrutinize, tunafanya seminar chuni, present paper, na sisi wengi tulisoma Scandinavian, you ask questions as you present, yani hatukusubiri, hatuna uvumilivu. Tukiona kitu naulizwa hapo hapo wakati tuna present, anza kupresent kidogo, samahani kidogo, hii curve unayoweka hapa, hii variable uliyotumia, is it real or nominal? Wachumi tunauliza, EC 101 can answer that question. Lakini huyu ambaye supposedly ana doctorate akasema, hii kwa sababu tumetumia fedha ni nominal, lakini kwa sababu tumetumia data za kweli ni real, kwa hiyo ni real na nominal. Tukajua hapa tuna bomu kubwa mbele yetu. Sasa tulivyotoka tukaenda ofisini kwa mkuu wa idara, huyu mtu nani huyu? Tukaanza kufukunyua, check vizuri certificate, kumbe amesoma Norway, ana license ya kuweza kupata PhD, alirudi bila PhD. And then at the public university alikuwa anafanya kazi kule as if ana PhD. Lakini sasa kwa sababu ya pressure zilizokuja, na nashukuru Mungu kidogo, akaanza kufanya PhD, akaregister anafanya PhD huku huku anajiita doctor. Na kwa panda kuwa professor huku anakuja kupata PhD. These are facts ambazo sasa hivi kidogo tumezi overcome. But I have to say this kwa sababu swala la quality is very important. Unapoona quality inashuka, that's where you start to sense kwamba something is going awry kwenye nani zetu katika mazingira kama yale. Sasa mshahara ni ule ule, huyu finya figisu figisu na huyu mwingine, alafu wakati wa malipo hazina lazima ilipe mshahara ule ule. Ndio ile unasema ni either wote tujaribu ku maintain standard moja, au if worst come to the worst, waliokuwa na standard za juu washuke chini, wakuta wa chini, au tuanze kuranki kwamba nyie hapa, sisi tunaona kwa standard zenu mko hapa, ni Ivy League ya Tanzania, Nyie mko hapa, nyie mko hapa, nyie mko hapa. Na mtu anapoomba kazi aende, kwa sababu madhara yake ya kutokufanya vizuri ama kustandardize au kugrade ni kwamba mtoto wa Mkenda anaweza akawa hajafaulu sana kwenda chuo hiki, lakini sasa mimi waziri naweza nika afford kumpeleka huku, alafu huku kwa sababu umelegeza sana masharti wanampiga first class, lakini wa huku kwa sababu wako so rigorous, yuko mtu ambaye probably is better than this one here anapata second class, alafu wote wanaenda kuomba kazi serikalini. Sasa Mkenda atasema mimi mwanangu apata first class, nimemwachaje hapa? And civil service meritocracy will completely collapse. Sasa tutakuwa tunapata first class ambazo kwa sasa tunaangalia hizo vigezo. I mean, uwezo ni zaidi ya GPA, lakini that's a common denominator you start with. Ukiminterrogate mtu unaweza ukajua anafaa ama hafai. Kwa kuna madhara makubwa zaidi kwenye hilo. Kwa hilo naomba siku zote nyinyi tunavyomanage taasisi zetu tuliangalie. I'm not saying I have any solution, lakini nawaambia ni kwamba pressure iliyopo ndio hiyo. Kadhalika wahitimu wetu, kwa sababu hapa nazungumzia wahitimu wanaomaliza shahada za kwanza, lakini wanasoma masters na kufanya PhD. Tuliongea na TCU, najua sasa hivi wameanza kutekeleza. Kuna sehemu unakuta mhadhiri mmoja ana supervise wanafunzi 10, 15, hasa masomo ya evening program. Na ni kweli tungependa watu wakitoka kazini wanaenda kusoma, ni jambo zuri, badala ya kwenda kukaa baa na nani anaenda kusoma. It's a very good thing. Lakini that doesn't make it kwamba madhali kuna hela basi huyu ana supervise wengi, alafu ile anaonekana yuko very strict, hamna mwanafunzi anaenda kwake. Nobody can supervise such a big number of students. Na tunataka graduates wengi, lakini are we going to do that at the expense ya kucompromise quality? Kwa sababu hawa hawa watakaopata ndio wanakuja watasema vyuo vyetu vikuu siku hizi hamna kitu. Kwa hiyo tunapoangalia masters PhD, niliomba wakati tunazindua nani commission, kaambia kwanza tuwe na public defense ambao watu wataona. Napigwa maswali, kila mtu anakusikiza, umefanya kazi kweli. Lakini nilisema vile vile kutest plagiarization. Na tunapogundua kuna mtu amepata masters au PhD kwa plagiarize, tunaifuta, alafu tunatangaza kile chuo kwamba chuo hiki watu wanaweza wakakopikopi vitu wakapata zao degree. Kwa hiyo la kwanza nimekusikia kwenye kamati ya bunge Profesa Kihampa melifanya public, lakini la pili hilo la kuna system sasa hivi za kucheck plagiarism. By the way, kama una supervise sufficient number, yani ambao unawamudu, hata kwa kusoma tu utajua. Unajua unaweza ukasoma dissertation na mtu unaangalia mtiririko wa Kiingereza alafu unafika ghafla kinabadilika. Alafu kinakuja kubadilika. Ukishaona vile, wewe chukua tu kompyuta yako, Google keywords, ta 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 ta, unapata document. Unaenda tena pili, hata kama hujatumia software inayotakiwa. Tuhakikishe kwamba hawa wanaofanya kweli they deserve it. Let's say umepata dola milioni 1 kufanya research kwenye kitu ambacho you need to send a lot of people to the field, labda wapeleke Mafia, and I'm saying this because I experience it, ambapo lazima budget ticket ya kuwapeleka na kadhalika. University of Dar es Salaam wanasema hizo zilizokuja zote watachukua asilimia 30. So you ask these people, you take 30% of the gross. Why? Wanamwambia wewe unapo apply your funding waambie chuo kinahitaji asilimia 30 ya kwake. Kwani lengo la chuo ni hela au research output? Na huyu mtu kama bajeti yake ndio hiyo, si anakataa kukupa? If people are competing for research funding, na zipo huko duniani. Mwa sisi tuna dola milioni 1 tunadhani unaweza kufanya, afu sasa basi kwa maana hiyo chuo changu kinataka uongeze asilimia 30 ili nikakipe fedha. Kwa hiyo tunakupa hela ukafanya research to push frontier of knowledge, and that's the business of universities. Now you're telling us you are becoming a TRA. Kwa maana hiyo kama hujaweza kuongeza hiyo 30%, maana yake ni kwamba hata ile hela ya kumlipia air ticket ma research assistants kwenda across the ocean, ina maana chuo kinataka kichukue. Huo ni mfano, na hiyo inaonyesha attitude.
Na naomba Boniface, daktari, profesa nadhani sijui sasa hivi waambie tena bwana, na nimeshasema. Sasa nilikuwa nasema kabla sijakalia kiti. Nadhani sauti yangu saizi inabidi iwe na uzito kidogo. Kazi ya vyuo vikuu ni ku disseminate knowledge but also to push frontiers of knowledge. Yes, we need some money kabisa, na kuna pasenti lazima ulipe, lakini hata TRA haichukui gross income. Wanaondoa gharama zote, kilichobaki ndio wanachukua asilimia 30. Sasa vyuo vyetu vikuu vinakuambia pamoja na gharama yako tunachukua asilimia 30. Really, honestly, nilikaa na mtu mmoja nikamuuliza, akasema wanatumia ofisi za chuo. Naambia nakienda nyumbani anafanya research usiku, na sasa kule anafanya usiku, lakini ule muda ni wa kwetu. Kwa hiyo angeanzisha bar ingekuwa afadhali kwenu. Yani he spend time maybe usiku anakaa anafanya research, alafu anasema sasa kumbe angekuwa ni mwalimu mhadhiri anafungua baa yake Tabata, akitoka pale huwezi kumcharge ile income ya pale, anachajiwa na TRA. TRA inachukua net of cost, ila akiacha kuendesha baa kama tunavyotaka, akawa anatumia plenty of time kufanya research, huwa anasema we are going to charge you gross. I think natoa mfano, lakini yako mambo mengine chungu mzima ambayo na sisi hata wizarani tunajitahidi ku make it easier for lecturers to do research and to encourage them. Changamoto nyingi sana tusiziongeze, tayari zipo tu, zipo. Nyingine hatuna uwezo wa kuziondoa, lakini hizi ambazo tuna uwezo nazo tuzifanye. Kufacilitate, kuwa fast. Mtu anaomba ruhusa ya kusafiri. Sisi wizarani sasa hivi tumejipanga vizuri. Unataka kwa private university may not know it. Kwa public university kulikuwa na frustration at some point. Unaomba kibali cha kusafiri na malecturer virtually wote huwa hawalipwi hela na serikali za kusafiri. Ni kwa sababu they are international, they have money to build contact, wanapata funding za kusafiri. Alafu anapoomba ruhusa, jamaa anakalia pale. Mkuu wa idara anasema vipindi vyake tayari viko vizuri, havina neno. Ni sasa ikawa anafika wizarani kwetu mtu anakalia sasa, unaenda wapi bwana? Unasafiri sana. Rais wetu alivyosema nafungua nchi, mimi kufungua nchi ni universities. We want to see more international collaboration, people travel across the board, collaborate with other people. Kwa vitu vidogo vidogo kama hivyo tuviangalie. Tuviangalie. Na actually ile ya kusema tuanzishe forum nilijaribu kuanzisha, lakini ya ma VC na mimi niwemo humo. Ile mtu akipata frustration, ruhusa mtu inachelewa, itupe huko tuione mara moja. Lakini kina Mdoe ikija pale hapo hapo. Sasa kama unatumia hela za serikali ni tofauti, tunaweza tukaangalia sasa umeshatumia kiasi gani nini, fine. Because we cut travel abroad vile vile kuhakikisha kwamba tuna save resources. Lakini wewe umepata funding ya kwenda, kuna watu wamekatazwa kusafiri, lakini sisi tumeshaliondoa hilo, na naamini na mameneja nyie kwenye hilo sijawahi kuliona likiwa matatizo vyuo. Na vitu vingine vidogo vidogo hivi, mtu akikaa pale University of Dar es Salaam wa ardhi, nimemwona Profesa Riwa pale, akitaka kwenda Kibaha university nyingine, namwambia lazima uombe kibali, ziende paka kwa DVC. Nataka kwenda Kibaha, umetoka nje ya mkoa, ukitoka nje ya mkoa wewe mhadhiri uombe kibali. Haya mengine tuiangalie tu rationale yake. Ni kweli you want these people to be at the station kufanya kazi, lakini tukijiwekea na sisi rules kule tuzifanyie kazi. Baada ya kusema hayo, labda nijaribu kuhimiza vile vile vyuo vikuu kushirikiana internationally na within the country. Wakati tuna shortage ya teaching resources, bado tunaweza tukashirikiana. Chuo cha Ardhi na University of Dar es Salaam ziko pale. Sasa una mtu University of Dar es Salaam anaweza kufundisha huko, I think that can work. Lakini it can go beyond kuwa na framework. Wakati mwingine kwenda kwenye private university, mradi tu majukumu yake huku mtu anayafanya, kwa sababu changamoto ya kumanage universities, academicians nao ni wagumu sana kwa manage. No doubt. Lakini at the same time collaboration inaweza ikasaidia kutumia teaching resources ambazo limited tulizonazo hapa. Kuna sisi economics pale wakati nafundisha tulikuwa na kitu kinachoitwa African Economic Research Consortium. It's still going on. Tulikuwa tunashirikiana na vyuo vikuu kuanzia Ghana kule, Ethiopia wapi mpaka Botswana. Na we used to pull students together, tunawapeleka Nairobi au Arusha, tunawafundisha. Wakati wa COVID wakaanza kufundisha kwa kutumia Zoom. And that was a good experience. Something that can happen.
Ukiwa na mwalimu mzuri anaweza kufundisha somo fulani, labda chemistry, yuko UDOM na tunaona nani Nelson Mandela wana mitaala inafanana na ningependa huyo atoe lecture hiyo hiyo. Maybe that kind of arrangement can work. Nadhani forum kama hii inaweza ikaforge na collaborate kwenye research across universities at the same time, kutimu hapo na kufanya kazi, lakini nadhani hilo tunaweza tukalishughulikia. Kabla sijaenda kwenye nani ya mwisho, na kwanza nafurahi sana mradi wa HEET unatumika kwa kuwashirikisha sekta binafsi na sekta ya umma, na hii inaonyesha kwamba kwa kweli serikali genuinely ina embrace sekta binafsi kwenye elimu. Na narudia tena kusema bila sekta binafsi tungekuwa katika hali mbaya sana. Kwa hali ilivyo na structure ya society yetu sasa hivi, watu wana prefer aina fulani ya elimu, lakini walikuwa wanaikosa hapa nchini. Ulikuwa wakati wa kufungua shule unaona mabasi yanaondoka kwenda Nairobi na kwenda Kampala, unapeleka watoto kule, huna access nao, wanakaa, alafu wakati wa kufunga unaona wanarudi. Waliotusaidia kuondoa hiyo changamoto ni wawekezaji waliojenga shule, kuwapa walimu, wazazi options, na vyuo vikuu kadhalika. Mmetusaidia tena kwa kusambaa. Namuona Profesa Balozi Mahalu pale. Ukienda Mwanza kule unakuta kuna chuo kiko vibrant maeneo kama yale Morogoro, Profesa Hassan yuko kule. Wanakisema taasisi binafsi, nasema na za dini, ingawaje of course wakati mwingine watu wa dini wanasema sio binafsi pase, kwa sababu wala hawako sana income generation, lakini all in all we value you. Na hii initiative inafanyika hapa is just a signal. Moja wapo ni hii tunatoa scholarship sasa hivi, nadhani zimeshatoka 27. 27 sio? Na St. John's washapata watatu PhD bila kujali ni hizo zimetengwa kama dola milioni 1 kwa ajili tu ya vyuo vikuu ambavyo sio vya umma. Na naomba mtumie nafasi hiyo kwenye hilo, na tutazidi kufanya pamoja. Profesa Kihampa, na kupongeza sana kwamba ulinibrief pale na umerudia hapa kwamba ili kuhakikisha kwamba kwa sababu kuna bado na kuendesha vyuo vikuu, there is no doubt about it, ambao sio wa umma, you are always cost conscious how you are going to run a university. Fact kwamba wakati mwingine ukiita mikutano you take care wa participant hata kutoka kwenye sekta binafsi. Kwa kweli nakupongeza, naendelea hivyo hivyo, kwa sababu we need to sit together most of the time na kudiscuss vile. Kwa wale ambao wana miradi, na hii nadhani kwa sekta ya umma, naomba sana Wenyeviti mfuatilie ujenzi. Mheshimiwa Meghji, kuangalia MUST kuna ujenzi unaendelea kule, mtusaidie kufuatilia, kwa sababu wakati mwingine these institutions are not geared towards construction. Wizara gundua tukishakuwa miradi mingi ya ujenzi inabidi uweke nguvu ya ziada, tofauti na wenzetu TANROADS ambao yani they have checklist, wana blueprint on how to start project on. Wakati mwingine inakuwa changamoto. Kwa hiyo tunaomba sana Wenyeviti, Profesa Saida Mzumbe na wapi, tusaidiane kupush hilo. Tumeahidiwa na World Bank kwamba tukiweza kuutilize hizi resources, kasi ya utilization itafungua space for more resources to come. Kwa miradi yote ambayo tunayo sasa hivi tunaongeza kasi. Nadhani timu Profesa Mdoe, ile timu yako ya mitaala yenu inafanya kazi vile vile ku increase the speed of utilization of resources appropriately ili tuweze kufungua. Sasa tukizubazuba kidogo huku tutakuwa tupate resource nyingi. Sasa la mwisho ambalo nataka kulisema, na sikujua kama nitaongea kwa kirefu namna hii, ni mageuzi ambayo naamini wote mnafahamu, mnafuatilia na wengine mmeshiriki kwenye discussion ambazo tulikuwa tukifanya. Tulikuwa tunawalika, tulisema tunafunga kupata maoni tarehe 31 mwezi uliopita. Timu ya mitaala bado iko kazini na sera, lakini actually wanaingiza zile comments kama tulivyosema kabla ya kuandaa cabinet paper going forward. Mtu ambaye ana burning issue bado will be happy kumpata. Mpata Tanzania moja ali drive mwenyewe mpaka Dodoma, akaniambia, "Bwana, nimeangalia ile coding mlivyoweka pale na idea." Nikamsikiliza, nikamwona kama anaelewa elewa anachoongea sasa mambo ya coding, na nikamwambia, "Sasa wewe Umesoma wapi? Nimesoma hapa, vyeti vyangu nini, kuna artificial intelligence nataka ingie hapa, lakini sasa hapa hamjaweka. Nikamwambia mbona hukuleta maoni? Kaambia basi, lakini sasa bani we have to do it. Nikasema jamani, hii nchi ni yetu. Nikamwambia, na kwa sababu ameendesha mwenyewe, amekuja Dodoma na bwana mmoja ambaye rafiki yangu, na wanarudi jioni, wameingia asubuhi wanarudi. Nikamwambia sasa naomba ubaki Morogoro. Nikapigia simu, peni accommodation, cater for him for 2, 3, 4 days as long as it takes. Listen to them, leteni wale waliandika syllabus ya coding, afu mdiscuss, watajua kinachosemwa. Kwa hiyo tumeendelea kupokea pamoja na kwamba muda umeenda, kwa sababu our interest ni kwamba once hii mitaala ikianza kutumika kweli it will take us forward. Sasa na nyie kama kuna mahali pa kufanya kwenye huko tuangalie, lakini sasa ile mitaala ambayo inajadiliwa sasa hivi inaanzia preschool mpaka form 6 alafu inaenda vyuo vya ualimu. Kuna mitaala yenu ambayo kwa kweli Senate ndio inakuja kupitisha na TCU ikiwa na jicho la kuangalia. So I have something to say about that kwa university. Kwanza ningeomba mliangalie na nyinyi kwa sababu nyinyi ndio wataalamu mko pale, muangalie na nyinyi swala la ubora wa elimu kama nilivyosema hapo mwanzo, what needs to be adjusted ili tuhakikishe kwamba elimu inakuwa bora. Lakini mfumo ambao tunakwenda nao sasa hivi ni kwamba kama ambavyo tumeeleza, mtoto akisha, ambao ni mapendekezo, ngoja nirudie rasimu kwa sababu mpaka itakapopitishwa kupitia cabinet kumshauri rais, ningependa nitumie neno rasimu, lakini kwa sababu tumesharuhusiwa kuifanya public, I can say it kwamba mtoto akishasoma miaka 6, yani basic education primary school miaka 6, alafu lazima ataendelea form 1, form 2, form 3, form 4, ambayo hiyo sasa itakuwa ni ita constitute the total number of years that is compulsory education, 10 years of compulsory education. After all, tumesign Sustainable Development Goals ambapo tunasema minimum compulsory education should be 9 years. Kwa 7 years will not be tenable. Kwamba ile nani, nakumbuka when we signed nobody was holding a gun on our head kwamba sign hii SDG, na tulisign sisi wenyewe kwamba tutaifanya. Lakini besides that, kwa sababu watu wanasema elimu yetu mwandae mtu kujiajiri na kuajirika. Akianza shule akiwa na miaka 6, akaa miaka 7, anamaliza miaka 13. Sasa kutarajia ajiajiri au kuajirika, of course ni ndoto za alinacha. Kwa hiyo logic ya kwenda 10 years ipo. Lakini humu ndani tumeweka mikondo miwili. Moja tunaita mafunzo ya amali. Wazanzibari wamekuwa ahead in Kiswahili. So walisema kilizaliwa Zanzibar bwana. Lakini mafunzo ya amali ni Kiswahili sanifu. Maana yake ni mafunzo ya kazi. Na ni Kiarabu vile vile asili yake. Kwa hiyo kujifunza muziki, kujifunza kucheza mpira, kujifunza kilimo, kujifunza kushona, kujifunza ufundi na kadhalika ni mafunzo ya amali. Sasa tukisema elimu ya ufundi na ufundi stadi, watu wanafikiria uhandisi, uashi, useremala. Alafu baadaye ukimwambia kwamba mtoto anaenda kujifunza kilimo, anasema sasa huu ni ufundi tena. Anaenda kujifunza uvuvi, ni ufundi tena. Sasa tunayo mikondo miwili. Na kwenye sera tunasema kwamba tutakwenda nayo. Ukienda kwenye mkondo wa mafunzo ya amali, mwingine anaweza kaenda elimu jumla. Ukienda mafunzo ya amali after 4 years ya O level unajifunza kule, ukitoka unaweza ukasoma miaka 3 unapata diploma. Lakini mafunzo ya amali ukimaliza unachukua certificate yako ya mafunzo ya amali ya VETA, certificate za VETA na cha sekondari. Unaenda miaka 3. Na ukitoka pale tunasema kuna degree ambazo zitakuwa kwenye category ya mafunzo ya amali, and that's what I want to bring to your attention. Kwa sababu ukiondoa tena degree ukisema advanced diploma nini, watu wananyanyapaa. We don't want to stigmatize, but we really need to keep these categories clear kwa sababu zitatusaidia sana sisi. DIT sasa hivi wanatoa shahada, lakini kwa kweli zinatakiwa ziwe za mafunzo ya amali. Sasa kulikuwa na pressure sana kuanzia hizi Tangateki kwa mfano. Mtu anaenda Tangateki anasema mimi nataka na mimi nisome niende form 5 na form 6 kama watu wengine niende chuo kikuu. Kwa wakawa wanataka kusoma masomo yote alafu ufundi ulikwisha. Sasa tunarudi na tunapunguza masomo. Maana yake nini? Kwa nini nasema yote haya? Kwa sababu mbili. Moja, kuna fursa ya vyuo vikuu kuendelea kutoa mafunzo ya amali na itakuwa chini ya NACTVET. Au sio bwana Profesa Kihampa? Ehe. Na kutoa elimu jumla chini ya TCU. In particular, zile campus mpya ambazo zinaanzishwa chini ya mradi wa HEET, fursa kubwa kwa kweli ni kuzitumia kwenye mafunzo ya amali na tutoe degree za mafunzo ya amali.
Nilicite mfano wa Northampton, nilienda kutembelea nilivyoenda London mwaka jana mwezi wa 5. Na kwa sababu nilikuwa nafahamu Northampton tangu nilikuwa katibu mkuu viwanda na biashara, I heard the story. Nilipofika kule niliomba niende nikatembelee kule. Nayo ilikuwa ni polytechnic imebadilishwa kuwa chuo kikuu. Nimeona Mheshimiwa Sumaye amesema tuna regret vile vyuo vya kati tumefanya vyuo vikuu, lakini it was global move. Sehemu nyingi walifanya vile. Lakini wale wame retain degree, wana degree mbili. Moja inaitwa leather technology kama engineering, alafu nyingine inaitwa nini, fashion design. Kwa wana Bachelor of Arts Fashion Design, alafu Bachelor of Science Leather Technology, hizo mbili. Lakini ni mambo ya ngozi peke yake wanafanya, na wanasema hakuna graduate pale ambaye anakosa kazi. Ni chuo kidogo sana, lakini umeita chuo kikuu. Hakuna, wanasema kila wakimaliza watu wanapigania. Kwa hiyo ukienda kufanya fashion design unaweza ukatengeneza makoti haya ya ngozi, viatu, kudesign vitu na masoko yapo. Ukisoma ile technology unaenda uzalishaji. Sasa nadhani hicho ni kimoja ambacho nimekiona. Tuna Sokoine, sijui Sokoine kama wako hapo. Sokoine hapo, ehe. Tuna Sokoine, mnaanzisha campus Lindi. Are we going to reproduce exactly what we are doing in Morogoro? So pale tunatoa degree nyingi, watu wanatoka huko mtaani hawana kazi. Kwa tulishatoa maelekezo tujaribu kwenda huko. Medicine, to be honest, professor, medicine almost ni mchanganyiko wa amali na general education. Kwa watu wa medicine wakitoka pale they can practice immediately. Probably na law nadhani certain ways, lakini course nyingi hizi za kwetu tunaenda huko. Kwa hiyo tunafikiria Sokoine mnapoenda Lindi, ought to ask ourselves maybe tuende ile campus yenye mafunzo ya amali na kwingine kote. Pili, tutahitaji walimu wa hizi shule za mafunzo ya amali. Kwa mfano, tutataka mwalimu atakayekuwa anafundisha agriculture, lakini sijui kama kuna chuo chochote kinatoa Bachelor of Science in Education Agriculture. Kipo kweli? So mnatoa eh? At least we can recruit people. How Bachelor of Engineering with Education? Kumbe tuko mbali sana. Haya, nyinyi mnaweza mkaenda vizuri sana. How immediately tutakapoanza kurecruit walimu wa kwenda kufundisha hivi vyuo vya ufundi, we want to pick them immediately kwa sababu wana pedagogy alafu wana content. Kwa hilo ningependa niliseme kwamba we need to look at hiyo evolution ina create new demand za aina ya watu. Sisi wakati wa kudiscuss tulisema pengine tutachukua mtu alimaliza engineering alafu tunampiga postdoc quickly ambaye inamsaidia pedagogue ili aende akafundisha, lakini kwa MUST tayari you are ahead of the curve, kwa hiyo atengeneze vizuri, kwa sababu tutakapoomba kama kuajiri walimu, kwanza tunaanza na vyuo vikuu 9, shule za sekondari 9 za ufundi zile Bwiru Boys, Moshi Tech, Tanga Tech, Mtwara Tech, Ifunda Tech. Sasa tunataka tuhakikishe kwamba tuna walimu, ina maana we can quickly recruit wahitimu kutoka chuo chako, na tutakimbilia vile vile zile shule za kilimo. Kulikuwa na Kilosa, kulikuwa na Ruvu, zile kuna tatu zijengwa na Cuba, Kibiti na kadhalika, na tuzifanye mafunzo ya amali zaidi kuliko academic, which it was the case, tuweze kumove forward na kumaliza. Kwa hiyo nimeongea sana, lakini ukweli nilikuwa na hamu sana kuyasema haya. Nadhani Profesa Mdoe amesema vizuri sana, elimu ya juu iko mikononi mwenu. If we water it down, it will cost us generations and generations. If we protect the quality with all the jealousy, tutakuwa tuna salvage hata pale ambapo tumeshashuka, tuende mbele. Na tunachotaka kuahidi ni kwamba tutaendelea kushirikiana sana na kuwaheshimu. Na ndio maana nawaambieni, nilikuwa na hamu sana nikae na nyie, lakini sasa nisema nitawahitaji wote huko, nikae eti mimi tu nishakuwa honcho bosi, nikae niongee na nyie afu nitawanyikeni. Nikasema hatuwezi kufanya vile because we respect you, we know there's element of autonomy that university must enjoy if it is to function properly. Kwa hiyo nasi tusingependa tuwasumbue sumbue sana, lakini haya ndio mambo ambayo nitanishare na nyie. I think it's food for thought, lakini leo si ndio nimemaliza jamani. Basi tuishie hapa na washukuruni sana kwa kunisikiliza.